Habari za wakati huu mtazamaji. Karibu katika mfululizo wa makala za Ijue TBA mkombozi wako. Leo tuko mkoani Manyara tukiangazia shughuli mbalimbali zinazotekelezwa na Wakala wa Majengo Tanzania katika mkoa huo. Wakala wa Majengo Tanzania TBA umeendelea kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi, ikiwa ni pamoja na ujenzi na ukarabati wa majengo ya serikali na taasisi nyingine za umma. Pamoja na miradi iliyokamilika, baadhi ya miradi inayoendelea kutekelezwa na TBA katika mkoa wa Manyara ni ujenzi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Manyara awamu ya pili, ujenzi wa nyumba ya makazi ya mkuu wa wilaya ya Mbulu, mahakama ya mkoa na ukarabati wa shule kongwe ya wasichana ya Nangwa, kama anavyoeleza meneja wa TBA mkoa wa Manyara Albert Timila.
Mkoa wa Manyara tunatekeleza miradi, TBA wanatekeleza miradi zaidi ya 10. Miradi mitatu miongoni mwa hiyo inatekelezwa na TBA Brigade, kwa maana ya tunafanya consultants na ule ujenzi. Hii iliyobakia ambayo ni zaidi ya 7 tunafanya tu usimamizi consultants, ule ushauri. Ukweli ni kwamba TBA tunatekeleza kazi zetu kwa umakini mkubwa kabisa na kwa gharama na bei nafuu.
Shule ya sekondari ya wasichana ya Nangwa ni miongoni mwa shule kongwe 10 nchini zinazofanyiwa ukarabati na Wakala wa Majengo Tanzania TBA kwa lengo la kuzirejeshea miundombinu yake kama awali katika ubora uliokuwapo kwa kipindi cha nyuma. Shule hii iliyopo katika wilaya ya Hanang inaendelea kufanyiwa ukarabati ili kuboresha miundombinu yake ambayo ilikuwa imechakaa vibaya.
Kabla ya kukarabatiwa hali ilikuwa sio nzuri kiasi, lakini baada ya ukarabati tumeona kuna mabadiliko makubwa na wanafunzi wamefurahia mazingira. Awali taa kwanza zilikuwa chache, zilikuwa kama mbili kwa kila darasa, ila kwa sasa hivi mwanga upo wa kutosha, wanafunzi wanasoma usiku bila tatizo lolote.
Baadhi ya wanafunzi kwa niaba ya wenzao hawakusita kuonesha furaha yao kwa ukarabati huo unaoendelea kufanyika shuleni hapo.
Nashindwa kusoma kwa sababu maji yana. Kabla ya ukarabati, kwanza madarasa yalikuwa yanavuja, singboard zilikuwa zinatoa maji, lakini pia wakati wa mvua maji yalikuwa yanaingia darasani. Kwa hiyo unakuta tunashindwa kusoma kwa sababu maji yanajaa darasani, mpaka tutoe maji ndio tuingie darasani.
Leo ukikutana na Rais Magufuli utamweleza nini kuhusu shule yako? Nini kifanyike hapa ili wanafunzi wasome kwa?
Ningemshauri hiki kinachofanyika sasa kipate kuendelea ili kuweza kuboresha elimu ya Tanzania.
Kabla ya ukarabati, kipindi tumekuja maana niko form 5 mwaka 2017, ni madarasa kweli yalikuwa ovyo sana. Ilifikia tu hata wakati mvua inanyesha hivi, yani tunapata shida, maji yanaingia darasani hivyo. Lakini sasa hivi tunashukuru serikali kidogo imetuangalia, at least madarasa ni mazuri, tunasoma vizuri, kuna vioo, kwa hiyo hata yani ile shida ya baridi kuingia hamna.
Katika utekelezaji wa miradi mbalimbali, TBA imekuwa ikitekeleza sera yake ya kuhakikisha kuwa ajira zisizo na utaalamu wa juu zinatolewa kwa wakazi walio katika eneo husika la mradi. Ni ukweli usiopingika kuwa Wakala wa Majengo nchini umeendelea kutekeleza miradi mbalimbali kwa ubora unaotakiwa. TBA siku zote imeendelea kutekeleza miradi mbalimbali kwa ubora, wakati na gharama nafuu, ikitimiza lengo kuu la kuanzishwa kwake.
Kazi zetu kweli unazingatia viwango, maana sisi hatuzingatii sana faida. Tunachoelekeza kwetu ni ule ubora wa kazi, thamani ya kazi kweli tunaitilia mkazo kwenye utekelezaji wa kazi zetu zote.
Hakika TBA ndiye mkombozi wako.